Love ni nani by the way?
You want your relationship to end
Besti yangu.
Hapa hakuna cha besti.
because of such.
Hakuna cha besti ama nini?
Hmm?
Huu ni nani?
Rafiki yangu.
Huu ni nani?
Rafiki yangu.
Ah, usinibebe kama mtoto. Huu ni nani?
Rafiki yangu.
Viatu ulikuwa unamtumia za nini? Viatu tulinunua December, yes? Ah, tulinunua December, right?
Yeah.
Na nguo. Alafu sasa unamtumia viatu za nini? Ati unalala njaa. Unamtumia, yaani unashinda ukiomba huyu msee do.
Cheat.
Hmm?
Sasa wewe utadu hivi.
Simwambie tu ukweli.
Ah ah.
Hakuna kucheat na cheat.
Hakuna kitu kayo. Atafanya hivi. Unaona huyu mwenye amesave hapa love. Huyu mwenye amesave love hapa hivi. Tukitoka hapo unaendea vitu zako. Unaenda kwa huyu mwenye una save love. Hiyo maneno yako mimi sidai. Ai.
Hold on kidogo, tuko na mashamba huko hivyo Malindi na tunapatiana na 95,000 shillings only courtesy of Hodari Homes. That is kama unalipa cash, na kama unanunua na installments it's only 120,000 shillings only.
Rumuruti nako tunakupatia na 99,000 ukinunua cash. Installment ni 120. Deposit unawekelea 10,000, unamalizia kwa muda wa miezi 5 peke yake.
Watu wangu, kumbuka tunasemanga shamba ni title and you can always contact hii namba yenye iko hapa hivi chini uweze kuongea na ofisi. Yes. Vepe vepe.
Vepe vepe.
Kwela kwela.
Wolan wolan.
Chonjo chonjo.
Chonjo chonjo.
Yes, watu wangu power again is your boy THEE PLUTO ndani ya THEE PLUTO Inspires stroke THEE PLUTO Show. Na watu wangu saizi niko hii mvua inatoka wapi? Unaona hapa juu ya hii mahindi. Wewe unaona maji?
Sio mvua.
Ni nini? Oh, kuna sprinkler.
Irrigation hii.
Mi nashindwa, mi naona mvua mbele yangu, lakini hapa hakunyeshi.
Lakini hapa kwenye tunashinda ni yangu.
Nashindwa ni aje. Eni unaitwa nani?
Naitwa Ann.
Ann.
Yeah.
Unaitwa nani bro?
Ah, okay.
Voke.
Yeah.
So tuko upande wa hapa ni wapi?
Kamae.
Kamaya.
Kamae.
Kamai. Kamai iko ndani ya Kahawa West.
Eh.
Yes? Okay, umesema jina ni?
Ann.
Ann. Na jina ni?
Kevo.
Kevo. So watu wangu, this is Kevo and Ann. Ann, uko na miaka ngapi?
22.
22. Na uko na miaka ngapi?
28.
Eh?
28.
Uko 28.
Yeah.
Haya, watoto nje umepeana wangapi?
Hakuna hata mmoja nimepeana nje.
Hakuna hata kamoja huko nje bro.
Yeah.
Haujanywes mahali.
Hakuna sasa ndio
Hata ya kuwekelewa.
tuko kwa hiyo njia sasa.
So mlianzia kudate lini na uboy?
Last year.
Last year.
Yeah.
Mambo so far imekuwa namna gani?
Mekuwa poa.
Unampenda?
Nampenda sana.
Sana. Sana sana.
Sana sana.
Hebu mwambie hivyo, hebu mwambie unampenda. Mwambie.
Voke nakupenda.
Ambia mama bro unampenda.
Pia mimi nakutambua ile mbaya sana. Yeah, from my heart nakupenda.
So bro, hii mapenzi so far inakupelekaje na unaona ikielekea wapi?
So far so good. Tumepeleka na fiti na kuja kuwa na tafash tafash hivi up and down hivi. But unajua kawaida tu kwa relationship yote. Tafash yote ikitokea mnakaa chini mnasuluhisha alafu mnasonga mbele.
Na soul.
So far so good.
Nice. Hiyo one year unaona kama this might be your husband ama unaona kama ni mchezo mchezo ya patapotea?
Sio mchezo ya patapotea, anaweza kuwa.
Anaweza kuwa hauko sure kwani.
Anaweza kuwa.
Na unampenda sana. Ann, wewe una mambo mingi.
Sina mambo mingi.
Sasa Ann, eh?
Anakuwa mtu wa kuongea ndogo sana.
Ametulia. So Ann, from last year, from the time ulianzia kudate na yeye, like have you had any relationships ama any entanglements ama any situationships with other guys out of you two?
No.
Uko sure nikishika simu yako sitapata Njoroge wa Uber kama wa pikipiki, Njuguna wa makaa, eh?
Hautapata. Hautapata.
Uko sure 100% au cheat?
Si cheat.
Hii mambo ya watu wazima ulianzia lini?
One year ago.
Uongo hiyo.
One year ago.
Aya bro, wewe una cheat?
Ai zizi, mi huwa si cheat.
Like tukishika simu tukonfirmie mama, we haucheat.
Mi huwa si cheat.
Totally haucheat.
Nakuwa nimejitambua mbaya sana. Yaani ndio mrembo tu wangu, nakuwa namtambua pia ananitambua. Unaona? So hakuna haja ya kucheat.
Aya. Hebu nisaidie nini, nisaidie nini?
Simu yako ni gani? Hiyo. Shika. Shika. So acha tuanzie na simu ya mama tuweze kuangalia.
Cheka fingerprint ni yake.
Hii ni ya mama, si ndio? Niweke ni fingerprint. Ha, tuko kwa simu ya mama. Acha niongezee light. Light unaongezea upande gani? Hapa. Yes, nimeongezea light niweze. Na hii ni simu gani inakaa fiti hivyo?
Samsung.
Eh? So uko na pesa. Eh?
Hapana, kujaribu tu.
Aya, sasa tuko upande wa WhatsApp. Naona Aziz, Ann, Sue, Apostle Dr. Justus. Sasa tuangalie chat za Apostle.
Eh?
Tujue mnaambiana nini na Apostle. Haya, sikiza. 24th of January Apostle alikutumia voice note. Hatuhurumii hata Apostle.
Popote pale ulipo na kwa kazi zako, unachofanya chochote kile, Bwana akuinue, akupiganie.
O, anaambiwa kwa kazi yako na chochote na ambacho unafanya, Bwana akuinue. Wewe ni mtu wa church.
Eh,
Unapenda Mungu mzuri.
kabisa.
Ah, that's nice. Unaenda church gani?
The Apostle.
Salimia washirika.
Naweza salimia tu mamangu.
Salimia washirika wa hiyo church, eh?
Mamangu.
Yeye ni apostle wa hiyo church.
Eh,
Aya, ukamwambia amen, akakutumia ingine.
Ya, na niseme hivi, kwa muda mrefu sijakuona, naamini uko mzima na familia yako. Muda mrefu sijakuona.
Anasema muda mrefu hajakuona, hujakuwa ukienda church.
nimekushago.
Ukamwambia ya tuko wazima, alafu mimi hutoka na kuenda kutafuta job, ndo maana nimepotea, lakini bado sijafanikiwa nayo. Sunday sikuingia church, nilikuwa na homa kali sana. Akakwambia pole jameni, ukamwambia thanks, akakwambia Mungu atakupa kazi kwa jina la Yesu. Umepata kazi ama bado?
Bado.
Atakupea, eh? Ukamwambia amen. Akakwambia salimia your husband, mwambie namuombea sana. Ukamwambia nini? Sawa. Alimaanisha husband, alimaanisha huyu juu wewe venye mnyi mna date hamjaoana.
Eh.
So could you say that huyu ni mume wako?
Eh, kwa kanisa wanajua hivyo.
Oh, wanajua you are like the husband to her.
Wanakuwa wanajua hivyo. Yeah, to her, to be. Yaani the husband tunaenda church moja.
Oh, mnaenda church moja? Oh.
So anajua huyo apostle.
Oh, so wewe ndio. Kwa hivyo unajua huyu apostle.
Yeah, anamjua.
Kwa hivyo nisishuku mtumishi wa Mungu.
Ah,
Huyu tusimshuku.
tuangalie angalie tu.
Although kuna church mingi. Haya, kama mnajuana na apostle, acha tutoke kwa apostle tuangalie John.
Apostle namjua.
Mambo ni yule beste wa Pauline kesho na kam. Kukam kwenda wapi?
Msalimie tu.
Kwake.
Ah ah.
Haya, Joan love. Haya, kuna mtu umesave love. Huyo ni nani? Ah, huyu si wewe. Ni wewe?
Au si mimi.
Huyu si wewe. Huyu ni nani umesave love? Huyu si huyu.
Rafiki yangu tu.
Eh?
Rafiki yangu.
Boy, mbona umsave love?
Unamsave love.
Alikuwa anakwambia, ulimwambia wacha nilale, akwambia tunakujua. Ukamwambia Asia, akasema na miss kuku, akwambia kuku. Ukamwambia tuipike vizuri, akwambia si unibaie, ukamwambia kuku na kaugali na tusukuma kando. Akacheka, ukamwambia wacha kucheka. Uko na do, ukamwambia zui. Akasema wacha tu. Si ucheze kama wewe babe, akakwambia sawa. Ukamwambia sawa kumaanisha leo ni kuku. Akakwambia we, ukamuuliza ask we babe, hakuna kitu ingine. Huyu ni nani? Na mbona umemsave love?
Rafiki yangu tu wa karibu.
Na mbona umsave hivi?
Na mbona umsave love?
Ni juu ni rafiki yangu tu.
Mbona huku ati na huku hakuna food hadi tumelala? Akakwambia bonga ndio haiko, ukamwambia hakuna nyanya. Akakwambia tumia yako nitakurefund kesho. Mbona anakutumia hadi pesa ya nyanya?
Juu ni rafiki tu tunaokoleananga.
Eh?
Tunaokoleananga kama niko na shida na ananiokolea kama
Si hivyo. Pesa ya nyanya anakutumia.
Mbona na sasa msi unamwambia hadi amjadishi ndio akutumie do ya kudishi na umemsave babe, who is this to you?
Ah, pesa ya nyanya. Siku gani ushailala njaa? Ah, siku gani ashailala njaa?
Eh?
he's just a friend.
Naumwa na kichwa so sitaki kelele babe.
Ah.
Nikawa alikuwa na acha tuone kwa nini alikuwa anakukelelesha. Ulikuwa unamuuliza umefika wapi saa hii, akakwambia anakuja.
Mlikuwa mnaenda wapi?
Eh?
Hakuna.
Ah, huwezi kuwa unaambia mtu ati unafika wapi alafu useme hakuna. Tena umsi anabuy hadi nyanya.
Ah, ni shwari. Huyu msi anakubaia hadi nyanya, nyanya kitu si hata ingekuwa kitu ingine.
Haya, hadi kuna time on 17th of January ulimtumia picha ya viatu, viatu za red na za yellow, ukamwambia babe, nadai hii kiatu. Akakwambia ni pesa ngapi? Ukamwambia 1500, akakwambia nitakubaia, sawa babe.
Na si December tulinunua viatu.
Na aka comment kwa hiyo picha na akakwambia nika smart, ukamwambia sana kwanza na kadress.
Ai.
Eh? Ukamwambia nika smart sana, akakiwa na kadress.
December si nilikubaia viatu, nguo.
Hmm?
Kwanza huyu love kwanza, hebu niambie ni nani? Sahi sahi tu.
Ni rafiki tu.
Ah, hakuna rafiki hapa. Huwezi niambie ni rafiki hapa.
Mm.
Rafiki naona msave love. How on earth?
Ni rafiki tu.
Rafiki anakutumia tumia pesa ukitaka.
Pesa ya nyanya.
Eh?
Ah, acha kunyamaza, jibu swali yangu.
Rafiki tu.
Rafiki wapi huyu?
Wa huku tu.
Na unajua huyo ex wake namjua, lakini si huyu.
Mm. Mm.
So aniambie huyu love ni nani? Ex wako namjua vizuri sana, huyu si ex wake.
Kwa hivyo huyu si ex wake. Haya, hapa hivyo tumeona ukimwambia, alikwambia najua uko na nyege babe, ukamwambia aje?
Ai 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 ai.
Babe good night, I love you na ukumbuke kuomba. Akakwambia I love you, ukamwambia nitakam, alafu babe nimeishiwa na pesa. Huyu msee unashinda akikutumia pesa na anakwambia hadi ako na nyege, eh?
Ati ako na nyege. Gai.
Hmm? Mbona akwambia ako na nyege?
Ni rafiki yangu tu.
Ah, hakuna cha rafiki hapa.
Mwambie ukweli.
Huwezi nisikiza kitu hapa. Hapa hakuna cha rafiki.
Ni rafiki yangu tu.
Ati uko na
Hmm? Rafiki yako atakwambiaje ako na nyege?
shwari, tumefikishana hapo.
Simwambie tu ukweli.
Ah, wewe niambie tu kweli.
Ni rafiki yangu tu.
Na hakuna cha rafiki hapa.
Rafiki yako anakutumia pesa kwa nini na mbona anakwambia ako na nyege rafiki yako?
Ah, hii story iendi hivi. Hii hapa hakuna, huyu si rafiki yako huyu.
Hmm?
Nyanya, tena ndio hivi viatu umempigia picha hapo umemtumia. Viatu tulinunua dek hujailala njaa. Hii ni picha inakaa aje?
Hmm?
Na mimi nakuwa nimekutambua mbaya sana. Alafu sasa
Hmm? Ni picha nani hii ulituma?
huyu ni nani?
Huyu ni nani?
Brother yangu.
Mdogo.
Eh.
Hebu.
Hmm. Hmm.
Hebu mdogo. Oh. Eh, nilikuwa dhani msemo mwingine, wewe unamjua huyo.
Unamjua? Mbona ulikuwa unatuma picha za brother yako kwake?
Mbona ulikuwa unamtumia?
Alikuwa anakuuliza Maxi alikuwa wapi?
Ah, mbona ulikuwa anaitwa
Maxi yako. Anaitwa Maxi?
Eh.
Masia.
Hmm. Anaona hapo umetuma familia yenu yote mkuu ushago, I guess December ama nini?
Hiyo ni ile tulikuwa huko ushago kwao nini deck.
Mm. Mm.
Nilikuwa nimempelekea kwao shopping.
Mm.
Kila kitu December kwa mimi ndio mimi niliperform December.
Mm. Mm.
Alafu sasa unaona hapa anaomba hadi do ya nyanya.
But picha unatumia msimu.
Za nini za familia?
Walienda na huyu Christmas kwao, lakini mwenye anatumia confirmation ya picha na nini ni mwingine hapa.
Imagine. Ai.
Eh? Good night babe, nakupenda. Ukamwambia same babe, I love you too. Sema baridi. Wewe ndio ulikuwa unamwambia hivyo. Hmm?
Eh, si yako usiku.
Alikuwa
Ati?
Haukuwa hiyo siku.
anakwambia hadi imesimama.
Yaani na huyu babe.
Eh? Simwambie tu kweli.
Who love ni nani by the way?
You want your relationship to end
Besti yangu.
Hapa hakuna cha besti.
because of such.
Hakuna cha besti ama nini?
Hmm?
Huu ni nani?
Ni rafiki yangu.
Huu ni nani?
Rafiki yangu.
Ah, usinibebe kama mtoto. Huu ni nani?
Rafiki yangu.
Viatu ulikuwa unamtumia za nini? Viatu tulinunua December, yes? Ah, tulinunua December, right?
Yeah.
Na nguo. Alafu sasa unamtumia viatu za nini? Ati unalala njaa. Unamtumia, yaani unashinda ukiomba huyu msee do. Hebu niambie sasa huu ni nani?
Ni rafiki yangu.
Ah. Usinikatie by the way. Huu ni nani?
Ni rafiki yangu.
Hapa hakuna cha rafiki. Huu ni nani?
Ni rafiki yangu.
Ah. Rafiki mmoja anaitwa Pep.
Haiwezi kuwa rafiki yako.
Rafiki mmoja anamtumia sijui kimesimamisha sijui nini.
So you just come out clean na uambie if you love this guy, you just tell him the truth.
Vitu kama hizo. Hebu niambie ukweli juu.
Why, wewe mbona uko na huyu msee mwenye umesave love?
Hebu niambie ukweli juu.
Anashinda akikutumia hizi vitu, anaitisha picha za hadi brother yako. Who is this guy?
Na unajuaje?
Mm.
Tulikuwa tumepanga hadi na yeye harusi hii mwaka. Tulikuwa tumepanga harusi huko kwa church.
Mm. Mm. Mm.
Alafu sasa napata vitu kama hizi saa hii.
Mm.
Hebu niambie kama unasikia aje.
Mm. Mlikuwa muone hii mwaka?
Tulikuwa tuwana hii mwaka March.
Mm.
Wazazi wake wananijua, wazazi wangu wanamjua.
Mm.
Kila kitu tulikuwa shapanga.
Mm.
Alafu sasa hebu ona vitu kama hizi.
Mm.
Ah, mbona unanifanyia hivi?
Mm.
Ah, hapana, mbona unifanyie hivi?
Mm. Mm.
Ni rafiki tu.
Hapa hakuna cha rafiki hapa. Urafiki wa sijui kama nimtafute nimshike mavibare ama ni aje.
Mm.
Hmm? Hizi si tabia hizi. Si uniambie kweli huyu ni nani?
Simwambie ukweli. Simwambie ukweli.
Ni rafiki.
Who is this guy? Sasa shida ukidanganya hadi saa hizi bado unadanganya. Eh? Hmm?
Usiniambie ni rafiki tena.
Simwambie ukweli. Huyu ni nani?
Ni rafiki.
Unajua kwanza hii story yote inafikia mkoro wako, acha hiyo.
Rafiki mnakulana?
Hatukulanangi.
Hamkulanangi mzee hadi anakwambia imesimama.
Hizi ni nini ziko hapa?
Hiyo imaanishe eti tunakulana.
Ah, hapana.
Hapana, mzee anakwambia hadi ako na nyege.
Imagine ati ako na nyege.
Hatujai kulana.
Mzee unaomba doa anakutumia, unamuitisha viatu anakutumia, mzee unatumia hadi picha zenu za familia mko ushago.
Ah, unamtumia za nini?
Hmm?
Huyu mjamaa unasema ni rafiki, umejua na how long?
Okay, basi mbona basi umemsave love?
Mbona umemsave hivyo?
Tamani tu kumsave hivyo.
Au unanicheza eh? Hapana, wewe unanicheza. Hii ni kitu iko pale, unanicheza eh.
Unapenda huyo boy?
Eh.
Mbona basi una cheat?
Mi sijacheat.
Na vile nimefanya juu chini, niweke udem fiti.
Mm. Mm.
Unaona hadi tenje nini, kila kitu ako sawa.
Mm.
Alafu sasa nakuja kununuliwa nyanya, hiyo ndio kitu inaniuma kwanza.
Mm. Mm.
Hmm? Alafu anamsave love hapa hivi.
Mm. Yaani unakataa kwamba ucheat na huyo jamaa love.
Ah, na hii kitu inaonekana hapa.
Hmm? Na ni kitu inaonekana.
Hii ni kitu inaonekana hapa.
Hmm?
Ah, si uongee nani, ongea sahi sahi.
Ni rafiki tu.
Ongea juu hii story tukimalizana hapa mimi simweka eki tena mimi. Simweka eki, sikufichi.
Mm.
Mimi naishi hapo, mimi sikuweka eki. Hata uniambie love ni nani?
Mm.
Eh, si uongee ongee.
Ni rafiki tu.
Ah, kuna vile mimi sana hebu anza kuongea.
Ni rafiki.
Ah, hapa hakuna cha rafiki hapa nani.
Hatuna relationship.
Hamuna relationship na mbona unamuomba pesa za nyanya, unamtumia picha za viatu, unataka hizo viatu. Isitoshe hapa kuna message zimesema aje, sijui ako na nyege, sijui nini. Mlikuwa mmefikishana aje ndio ikue hadi hadi hapo? Rafiki mgani mnaongeanga naye sijui mambo ya nyege na niko hapa?
Ni kuflirt tu.
Ah, hakuna cha kufurata hapa. Hapa wewe hapa unisikizi.
Wewe sema ni kuflirt tu, msee anakwambia ako na nyege, mnachat anakwambia imesimama, unamtumia picha za familia, unamwambia hadi kitu as a small detail as hakuna nyanya, karibu tulale njaa, anakutumia pesa.
Ah, hebu sikiza. Hiyo ni aibu gani kwanza?
Eh?
Hmm? Hii ni aibu gani? Kwanza huyo msee anaitwa sijui anajiita love huyu. Hizo meso zake. Hii simu usimpatie. Hizo meso zake lazima zifikie mkoro wake huyu.
Hmm?
Lazima ajue tabia zenye uko nazo hapa.
Hmm.
Hatuwezi kuwa tunapanga mambo ya harusi na nini na uko hapa hivi unakimbizana na vijana hapa sijui nini nini, unamuita love sijui na message zingine hazikai. Haiwezi. Ah, haiwezi.
Are you ready to come out na kumwambia ukweli?
Haiwezi.
Ni best yangu tu. Hatuna relationship.
Yaani hadi saizi hutaki kusema ukweli.
Hatuna relationship.
Ona kaa ni joke tu.
Hatuna relationship.
Hmm? Like unataka wedo like yenye mna plan maji iende tu hivyo chini ya maji because you just want to defend this guy.
Hatuna relationship na yeye. Ni kuflirt tu.
Kuflati gani?
Hii haiwezi kuwa tu ni kuflirt ya kawaida.
Hii hapa hakuna kuflati iko hapa.
Wewe mwanaume atakutumia pesa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Juu nimeona scenarios mingi sana za kukutumia do, anashinda akikwambia amesimamisha, anashinda akikwambia hizo vitu zote, and you want to tell me that there is nothing going on.
Hakuna kitu inaendelea.
Why can't you just say the truth?
Unadanganya wewe. Yaani unadanganya na ni msee wa church kwanza.
Hmm?
Hakuna kitu inaendelea.
Ah, hii. Na kwanza huyu apostle kwanza akajua hizi maneno alafu sasa atakubebaje huko church, utabebwaje by the way? Hmm?
Hmm?
Familia itakubeba aje?
Kuna msee mwingine umesave babe?
Nani?
Babe ni yeye.
Hebu hiyo namba.
Ni huyu. Unasema babe ni wewe. Iko kwa mna chatting na yeye WhatsApp?
Eh, huwa tuna chat naye saa.
Kumaanisha chat zako na umedelete chat za huyu.
Sija delete.
WhatsApp hakuna chat za babe. Haya, nitolee basi chat zake kama huja delete. Nitolee chat zake.
Yaani ukuwa ume delete chat zangu na za huyo jamaa ziko hapo.
Andika jina babe. Unajua chat zako ni less than 20. So kama chat zake ziko ni, babe hakuna.
Hakuna.
Babe inatokea kwa nani?
Kwa love.
Si wewe ndio umetype, kumaanisha chat zake hakuna, usha delete hadi chat zake.
Chat zangu una delete. Ah, chat zangu una delete.
Hmm?
Za huyu jamaa hata sijui ni nani unaziweka hapa. Na unamsave love vizuri sana.
Who do you love between him and that guy?
Yaani
Huyu.
Wait, wait, eh?
hapa huwezi sema ni mimi unanipenda hapa. Unanipendaje? Na uko na msee hapa na unamsave love, chat zake hata ndio hizi ndizo mingi hapa zaidi. Hata zangu hakuna na unasema hata hapa uti unanipenda. Hiyo ni kitu gani? Hapa hakuna kitu. Hapa hakuna mapenzi. Hapa hakuna mapenzi.
Hmm?
Hapa hakuna.
Babe inatokea kwa huyo msee mmoja love.
Ona zote.
Hmm? Zote zinatokea hapo kwa huyo msee.
Ah.
Hmm? Yani you still want us to believe that you are not cheating.
Mi si cheat.
Hmm?
Sasa wewe utadu hivi.
Simwambie tu ukweli.
Ah ah.
Hakuna kucheat na cheat.
Hakuna kitu kayo. Atafanya hivi. Unaona huyu mwenye amesave hapa love.
Huyu mwenye amesave love hapa hivi. Tukitoka hapo unaendea vitu zako. Unaenda kwa huyu mwenye una save love. Hiyo maneno yako mimi sidai. Ah, hiyo story zake mimi sidai mimi. Ah, siwezi dai hizo story kaa hizo.
Tumekataa kusema ukweli, you just want your relationship to end because of a stupid mistake that you don't want to nini to come clean about.
Si hata yeye venye si yeye hata yeye si venye ni msafi, ni tuangalie kwanza.
Ah, niweke pin bro. Niweke pin. Acha tumconfirmie. Haya, tuko kwa simu yake sasa. Tuingie upande wa WhatsApp business. Haya, IV ni nani?
Hivi ni best yangu, huyu ni classmate tulikuwa tunachop na yeye hapa hivi KU.
TikTok will call you, thanks. Hapo hakuna kitu. Josephine. Acha tuone kuna nini kwa Josephine. Sioni kitu kwa Josephine. Haya. Kuna msimesivu West ni boy ama ni dem?
Nani wa?
West.
Ah, huyu ni Charlie. Huyu ni Charlie.
Tuangalie Irene. Hakuna. Tuangalie Lois. Lois hakuna. Tuangalie Stacy. Hebu zima hiyo simu. Tuangalie Stacy Mwikali. Mbona ulikuwa unatumia Stacy mapicha za mademu wengine? Ulikuwa unamwambia kama hutaki biashara ni poa. Nimetaka ukamtuongee nikupee demu wa tatu kesho.
Au watu tunafanya naye mambo na photoshoot na nini. Eh, ndio maana nikamtumia hizo mapicha.
Okay. Haya, kuna Kishi.
Hata wewe hapo unaweza jitetea sana photoshoot.
Hapana, nimeona hizo manini.
Ah,
Turudi basi, turudi. Haya. Unaona? Hadi hizo makameras na nini hizo
Hizo za photoshoot.
Hapo hakuna kitu. Haya. So tutakuja hapa. Ngoja, kuna mseme save sweetheart. Swiss, sorry, Swiss but inakaa sweetheart na umeweka na love emoji. Haya, jana yesterday ulimwambia nikwambie kitu akakuuliza nini? Yani hakuna kitu utawahi ongea poa, your topics is all about sex, romancing day in day out, na sijauliza kwa ubaya, alafu ingia FB sina data.
wewe unakuwa wa kwanza.
Ye, huyu boy ni huyu dem ni yeye anakuambia hivyo ati kazi yako ni topics about sex, romancing day in and out.
Si unasikia? Unajifanya clean sana.
Ai wapi. Huyu dem ndiye alianza kunikatia.
Anakukatia aje? Manzi anakukatia aje ndio unaingia box?
Ah, sijaingia box.
Aje, tutajua aje?
Sijaingia box. Hebu angalia uone, sijaingia box mahali.
Wewe ndio unamkatia tu, acha tuongee baadaye, sitaki tukosane bure please.
Unasikia?
I just need us to have happiness, but kama unisamehei ni sawa. Akakwambia one day one time someone you love atakushow something negative about you, about your body, ndio utajua na utaelewa vile na feel. Kama wewe Ivy kukushautia kozi ya kuingia na miguu iko na dust, ulifeel aje ukijam?
Unasikia unajifanya mclean sana.
Huyu ni nani? Ni wapi uliingia huko na miguu ikiwa na vumbi? Eh?
Si unaona kunyeshi?
Bro, huyu ni nani?
Ah, uoni kuna kunyeshi huko.
Nani huyo? Ah ah, mbona unajitetea hivyo sana? Nani?
Ah, si ati najitetea.
Ndio kweli bro.
Ah, huyu dem ndio nakwambia ndiye alianzanga hizi mastori.
Hawezi kukatia uongo.
Haya, ulikuwa unamwambia baby na kutumia leo pesa ya blow dry alafu kushukwa tupangane, poa baby unaweza shukwa weekend, poa baby sijali tutaongea jioni. Akwambia poa shinda poa, unamtumia hadi pesa ya blow dry.
Ah, si hata eli mimi natumia broda, yeye anatumia nyanya. Hiyo ni aibu gani?
Oh, kwani ya nyanya na ya blow dry ni gani kali?
Ah, hapana.
Ya nyanya ni gani kali?
Ah ah.
Ya nyanya na blow dry ni gani kali?
Ya nyanya ni kujibeba ndogo.
Oh, ya blow dry si
Hiyo ulikuwa
So
kujibeba ndogo.
umejibeba ndogo.
issue ni about kutumiwa pesa sasa hapa.
Issue ni pesa hapa.
Na bro wewe ni wachache na hiyo ni mogoka.
Eh? Eh, wewe si siendi daily, wewe siendi kila Sunday. Hmm?
Sisemi watu wa mogoka si watu wachache, lakini kama wanaalao chachi yenu ku tafuna mogoka sijakataa.
Anatafuna akiwa amejificha.
Eh? Anatafuna kwa amejificha.
Eh, juu hajai kuja nayo.
Cheza ndogo, cheza ndogo.
Haja kuja na wapi church?
Hajai kuja nayo hadi kwa nyumba.
Oh, anatafunianga huku nje.
Eh.
Babe ukoje babe, sijakuwa na data. Ha? Huyu who is this? Huyu mnaitana baby bro. So pia wewe si ati uko mzuri vile.
Ah, aizi.
Sema ukweli, huyu ni nani?
Maka pesa za blow dry za kushukwa weekend.
Huyu ni nani? Hmm?
Ha? Kona za kushuka, za kushukanishana.
Huyu ni nani bro?
Hizi nakwambia huyu ni dem. Unaona huko tunafanyanga photoshoot. Huyo dem anakuwa na stores hapo next.
Hakuna photo. Bro, hapa hakuna mambo ya photoshoot. Huyu ni baby mse unatumia bro dress, mambo ya photoshoot inaingililia wapi bro?
Huyo anafanyanga hiyo stores next.
Eh? Bro, sema the same
Na ndiye alianza kunikatia hapo.
Hapo hakuna mahali ameanza.
way huyu ako na mwanaume mwingine, hata uko na mwanamke mwingine.
Aizi.
Eh?
Hapo hakuna mahali demu amekukatia, ni wewe umemkatia.
Wewe ndo unamkatia na hadi anakuambia kazi yako ni kufikiria mambo na sex, romancing, nothing else.
Hivyo ndivyo unaenda kufanya hivyo nje.
Angalia. Baby inatokea kwa Anita, inatokea kwa Queen, inatokea kwa Swiss.
Eh? Hata si mmoja.
Acha tuangalie Queen. Unaambia, ulikuwa unaambia Queen aje, baby you really love me and I love you too much. Akakwambia fab night till tomorrow. Unitumie hizo video hapa. Okay baby, wacha niangalie data nikutumie. Hako ni kengine, sawa?
Hiyo ni wa pili sasa.
Kuna sasa Anita baby, Anita Beauty, November 14.
Watatu.
Sasa babe, thank you for contacting. Sijui Kini, please let us know how we can help you. Dear hide on to message wase uset.
Hiyo ni watatu. Una complain hapa la mtu mmoja na toa juu.
Bro, siongee ukweli.
Huyo wa kwanza huyo naweza jitetea. Huyo hatukuangi pamoja huyo.
Hapo hakuna.
Na hata hakuna mahali tushai meet naye ama nini.
Na una
Hatujai meet naye hata kidogo huyo.
Are you guys even serious mkisema that you are supposed to even do wedding in March? Mlikuwa mnafanya harusi imaginary ama harusi real?
Ilikuwa harusi real.
Nani ndo eh?
Tuliketi tu pamoja hivi tukadiscuss tukaona hivyo.
Mko mfanye harusi.
Bana.
Mkaa chini mkaona mnafaa mfanye harusi.
Eh.
Wakati una cheat na wakati ana cheat. Mfanye harusi.
Mimi si cheat, mimi si cheat.
kucheat nao ni wangapi wametajwa hapo?
Okay, wewe ulianzia kucheat lini?
This year tu.
This year. So wewe unakubali una cheat.
Nimecheat juu hata mimi nimekuwa nikimshuku. Juu kuna simu zinapigwa, haezi chukulia kwa nyumba.
So hiyo harusi mlikuwa mnapanga hakuna. Wewe ukaanzia ukakuwa na maono na wewe uko na wanawake wengine. Bro, hebu weka pin tumalizie tu one time. Tumalizie tu one time. Tumalizie tu one time. Ah, shika simu yako. Sasa mnasemaje sasa? Wewe unasemaje maneno ya mwisho? I think you seem serious with the other guy, love. More than
Eh, kuniliko.
Kuliko na uko na wasichana wengine.
this one.
Heri mimi niko hadi na chat zako hapo.
Oh, heri wewe uko na wasichana wengine.
Wewe huna hata moja yangu.
Heri wewe uko na wasichana wengine.
Wewe hata moja huna yangu.
Kukuwa na chat haimaanishi ati lazima nikuwe na yako. Wewe mbona udelete hizo?
Ama hiyo
Mbona una cheat?
juu si cheat ndio maana sija delete.
Una cheat. Au ni wasichana wangapi wametoka the word babe?
Sija cheat. Si ni moja.
Si mmoja.
Si ni moja.
Si mmoja.
Ni wasichana wengine wawili.
Wagani hao? Hapa hao wengine watano hawayuko area.
Bro, sasa kuna Anita, kuna huyo sijui Queen.
Hao naweza explain.
Na kuna huyo mwenye unatumia pesa ya blow dry.
Yeah. Blow dry. Kuna hadi za blow dry za nje.
Na wewe unatumia za nyanya.
Za nyanya ni kidogo kuliko za blow dry.
Unatumia za nyanya.
Eh.
Unatumia za nyanya, mnapatana na huyo msee. Mimi mahali kuna mahali una mahali tumepatana.
Hatujaipatana. Hakuna mahali imeandika
Nyi
Nitajuaje?
tumepatana.
wawili mlikuwa mfanya harusi March.
Nitajuaje? Nitajuaje hamjaipatana?
Hakuna mahali tumeandika tupatane.
Na mahali ulikuwa hizo message zimesomwa hapo. Sijui nakuja, sijui nini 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 hapo.
Mbona watu wanadanganyana kuhusu mapenzi of late? Ambia mtu ukweli kama unampenda ama humpendi. Watu waache kupotezeana muda na wakati. Sasa mlikuwa mfanya harusi gani shweli? We already you have another man mwenye I think that guy is serious kwa sababu msee hadi anaona anataka kuona brothers wake.
Hiyo maneno ya harusi itabidi imeisha tu hivyo.
Una get? Msee anatuma hadi do za kukula, msee anambaia viatu. Una get? Like ule msee, like ukiangalia these two guy and you and the other love, it seems that you are more serious with the other guy than you are to him.
Na huyo mwingine.
Kweli uongo?
Asema ukweli.
Sema ukweli, kweli uongo?
Hapo hakuna uongo.
Kata kata simu tafadhali. Kweli uongo?
Hapo hakuna ukweli.
Ama ndiye huyo anampigia.
Hapana.
Nani anakupigia?
Sio yeye.
Na mbona hutaki kuchukua?
So unasemaje?
Sasa achukua aje?
Hmm? Tumalize hii story aje? Unasemaje mama? Juu hapa siwezi, eh?
Tunaweza solve out. Tunaweza solve out.
Juu nyinyi wote mmecheat.
Eh.
Ni sawa kama ndivyo mnataka nyinyi solveni out, ni sawa.
Yeah. Ah, tunaweza angalia hii maneno tukae chini tujue ni aje. Juu saa mahali tumetoana mahali tunaelekea sasa unaona ndio mbali. Lakini sasa hii mambo ya kutumia pesa ya nyanya hii hapana.
Hmm?
Na wewe ya kutumiana kwa saluni waache.
Ushainiomba saluni kakunyima.
Hata kama hujininyima mimi naweza tumiana.
Bro, unajua kitu ya kwanza nyi wawili hata you guys are not even in a relationship that mimi personally I can term serious because I've sanitized a lot of couples, eh. Nyinyi of late kutoka last year, hii mambo ati mnasema mnapanga harusi hiyo cancel. You guys shouldn't even think of marrying.
Yeye ni anaharakisha harusi.
Oh, yeye ndiye anaharakisha.
Eh.
We hauko huko.
Yeye ni anaharakisha kwa sababu unaweza je kimbilia kuambia apostle kwanza kabla msolve maneno zenyu.
So hata huko
We ndo uliambia post unataka harusi.
baya mimi ndo nilimwambia. Na Yesu uliitikia?
Unafikiria tu.
Nilitikia kwa sababu unaharakisha maneno.
Na tulikuwa church. Ah, si uliitikia tulikuwa church. Mbona ukaitikia kitu huko sure ndani ya nyumba ya Mungu kwanza?
Kwa sababu unaharakisha maneno.
Mbona akaitikia yeye mwenyewe ndani ya hao ya God?
Mi naona bro, kwanza mko na differences nini mingi sana nyi wawili. Kwanza like tryini kwanza kuzisolve, eh, before you guys ati mwanzie kufikiria mambo na stories za this relationship. For me, I would term it as not serious at all.